Muriega andu aitu mwaseo, kumbe mnajua lugha ya Kuso, eh? Hebu mnipatie Wiper hata mimi nifurahi. Wiper! Nikisema Wiper utanijibu komboa Kenya. Nikirudia komboa Kenya unasema one term. Mko tayari? Wiper! Wiper! Komboa Kenya! Komboa Kenya! Riggy G akomboe Kenya asikomboe? Martha akomboe asikomboe? Ndugu huyu Eugene Wamalwa akomboe asikomboe? Watu wa Kiambu mkomboe ama mtarudi nyuma? Wangapi anasema tuko pamoja kuondoa Kasongo Kenya hii? Asanteni. Mimi kuwa a crime scene where you have abuse of office in open daylight. Wanaita walimu, walimu wapatiwa shilingi 10,000. Nyinyi wa Kiambu mkaenda mkachukua hiyo 10,000, mkakataa kusema watu wa mlima wagawanywe. Wangapi wasema mlima huwezi kugawanya mlima? Hata mimi ni Mlima South. Unasikia hiyo? Kwa hivyo huwezi. Ndio nikasema ukitaka kugawa mlima anza Kibwezi. Ukifika Meru na Tharaka utajua hii ni dunia ingine. Kwa hivyo sasa tuungane bila kujali wenzetu wa Kenya mahala popote walipo. Sisi ni taifa moja ambalo tunaamini lazima kuwe na mabadiliko ya kweli, na hii mabadiliko haitapatikana ikiwa wewe hautatumia kura yako. Ile silaha ambayo Kasongo ataelewa ni kuanzia Jumatatu vijana waende wachukue IDs. Kama huna hakika kwamba kura yako bado iko, anza kujiandikisha Jumatatu tarehe 29. Wangapi atawahimiza watu wetu wakachukue kura? Hiyo ndio silaha kamili, hiyo silaha hiyo. Na tukumbuke kina Dedan Kimathi walipopigania uhuru, walipigania miaka yote hiyo wakiwa kwa mlima, kwenye baridi, wakamwaga damu. Sasa kina Dedan Kimathi wa siku hizi ni vijana wetu Gen Z ambao waliuawa na watoto wetu. Kumbukeni tulikuja hapa kumzika mtoto Bridget, si mnakumbuka? Mtoto alikuwa kwa nyumba anaangalia runinga, risasi imefyatuliwa na watu wa Kasongo, mtoto akapigwa kichwa akakufa, akapigwa risasi. Wangapi wasema hatuwezi kumsahau mtoto Bridget? Hatuwezi kamwe. Ndani yule mama tulimuona akilia kwa television, anatoka Kiambu. Mtoto ameuawa Haiti, genge kule. Ruto anaenda kupiga askari yetu Munanda, kuwapeleka huko Haiti, na Haiti ni nchi ya weusi kama sisi. Kwanza nchi ya Haiti ilikuwa inapigania uhuru pamoja kina Dedan Kimathi wakipigania uhuru, wao ni weusi kama sisi, ingawaje wanaongea Kifaransa. Askari polisi wetu wakapelekwa huko kiolela, watatu wameuawa. Ruto mwenyewe akiwa New York jana akakubali askari jeshi moja hapo wa polisi kutoka Kiambu, I think it's from Kiambu, yeye pia amekufa kule na aliuawa mwezi wa tatu juzi tu, ndio Ruto anasema tunakubali aliuawa. Hiyo ni aibu, sio aibu? Wangapi wanasema askari jeshi wetu warudishwe, askari polisi watolewe huko waje hapa? Na wakija hapa, tunajua polisi wengine wanatumiwa vibaya na Ruto, yaani wanapatiwa maguni, napatiwa rungu. Ukiona Riggy G piga yeye rungu. Hata waseme polling station ni kwa magari, wajaribu kuiba kura, wajue kwa sababu ya umwagikaji wa damu ya vijana Gen Z, Ruto hutakubaliwa kuiba hata kura moja, na wakiiba kura haitakuwa Kenya tena. Wangapi wasema hatutamruhusu kuiba kura? Yaani tunamfanya one touch. Ile one touch sio? Yaani round moja hata wakifanya, ameharibu maisha yetu, ameharibu heshima ya nchi yetu. Kwa hivyo njia ni moja, uchukue ID kama una, chukua kura kuanzia Jumatatu kwenda thibitisha kwamba uko na kura yako, alafu urauke mapema. Mtu yoyote ambaye analipwa mshahara Kenya hii.
Analipa ushuru usiojulikana. Hakuna nchi dunia nzima ina ushuru ama kodi ya ajabu kama hii ya Kenya. Kwa hiyo kwa serikali inajengwa kwa ardhi ya wenyewe. Kwa hivyo hakuna haja hata kuwauzia. Vile Riggy G amesema nampatia gavana apatie watu yake. Hii sio pesa ya Ruto na watu yake kuendelea kukalia wananchi wa Kenya. Kwa hivyo tunafurahi nyinyi watu wa Kiambu, kaeni ngumu, msikubali. Mkiona mtu yeyote baina yetu akikubali kuingia kwa Ruto, mjue huyo ni msaliti. Wangapi wanasema tutatambua wasaliti? Wangapi wanasema tutawatambua? Kwa hivyo asanteni sana sana ndugu Riggy G, asante.
Asante.